Habari mtazamaji wangu wa Bantu TV, ungana nami katika kipindi kinachoitwa Afya Yako kinachokujia kila siku muda na wakati kama huu. Utakuwa nami mtangazaji wako Diana Mponeja, na leo bwana, hapa studio siko peke yangu, nitakuwa na mgeni naye atajitambulisha kwa majina yake. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. George Jeremia, ni daktari. Kwa leo takuwa hapa ndani ya studio, tazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa kipindupindu.
Okay, umeweza kumsikia daktari amesema kwamba siku ya leo ataongelea ugonjwa wa kipindupindu, na kama mnavyojua bwana, ugonjwa wa kipindupindu ndio limekuwa gonjwa kubwa sana hapa Tanzania, hasa kwa jiji la Dar es Salaam.
Kama tunavyojua, kipindupindu ni moja ya magonjwa ya mlipuko, na tukizungumzia maana ya halisi ya ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa unaosababishwa na wadudu au bakteria ama kwa lugha ya kitaalamu tunaita Vibrio cholera, unaopelekea mtu kuharisha mfululizo, choo cha majimaji, kutapika, ukiambatana na kuishiwa nguvu ghafla, ikiwemo kupoteza maisha haraka kwa mtu aliyeambukizwa na huo ugonjwa wa kipindupindu. Na tukiangazia chanzo au kisababishi cha ugonjwa wa kipindupindu, kipindupindu.
Sorry daktari, kabla hujafika mbali, umesema kwamba ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa ambao unaambukizwa na mdudu. Je, huyo mdudu labda mtazamaji wa Bantu TV angependa kujua kwamba anaonekana au la?
Asante. Mdudu au tuseme wadudu wanaosababisha kipindupindu kwa macho hawaonekani, lakini kwa vipimo tunawaona na wanajulikana kwa jina la Vibrio cholera. Tukipeleka maabara tufanye vipimo tunawaona vizuri tu, lakini kwa macho ya kawaida hawezi kuwaona.
Okay, mtazamaji wa Bantu TV umeweza kusikia kwamba mdudu anayeambukiza ugonjwa wa kipindupindu haonekani, ni bakteria. Okay daktari, basi ningekuruhusu uendelee.
Asante. Tukiendelea tutaangazia zaidi chanzo au kisababishi cha hii kipindupindu. Kipindupindu kinasababishwa na bakteria kama awali tulivyosema, aina ya Vibrio cholera, kinyesi kwa maana ya kwa sababu wale wadudu wanatokana na kinyesi. Kwa maana ukitumia chakula au maji yenye chembechembe za kinyesi, na maana ndani yake unakuwa na wale wadudu. Na kueneza kwake ndo kama hivyo, kama inzi. Inzi anaweza katoa kwenye chakula chako ambapo muda si mrefu uliopita alitoa kwenye kinyesi, kwa moja kwa moja anakuwa na anasafirisha wale wadudu kuleta kwenye chakula chako, kwenye maji yako, na ukipata ile chakula au kinywaji, basi moja kwa moja unaweza kupata hayo maambukizi ya nini? Ya kipindupindu.
Okay, hizo zilikuwa ni vyanzo vya ugonjwa wa kipindupindu na ningeruhusu dokta uendelee.
Asante. Na tukiendelea tuangazie moja kwa moja dalili za ugonjwa wa kipindupindu ama kolera kwa jina la kitaalamu tunaita. Kuna dalili kadha wa kadha zinazopelekea mtu kuonekana nazo endapo atakuwa tayari amepata maambukizi ya kipindupindu. Ingawa ni robo tatu tu mtu aliyeambukizwa na kipindupindu ndio huonyesha dalili kali, lakini robo tatu haonyeshi dalili kali ingawa anaweza kueneza ugonjwa huu. Na tukianza na dalili ya kwanza, dalili ya kwanza mtu ambaye tayari ana maambukizi ya kipindupindu ataonekana ni kuharisha mfululizo, choo kisicho na harufu, cha majimaji kama maji yaliyooshewa mchele, ikiwemo kutapika ama kutokutapika, na kama atatapika basi matapishi yake pia yatakuwa kama majimaji yaliyooshewa mchele. Kitu kingine ni kukaukiwa na koo ama kiu kali. Kitu kingine kwa mtu ambaye tayari ana maambukizi ya kipindupindu ataonekana nayo ni pamoja na kuishiwa nguvu, ataishiwa nguvu kutokana na kutapika sana na kuishiwa maji pia mwilini. Kitu kingine ni kichwa, kusikia maumivu ya kichwa, kizunguzungu. Na kitu kingine atakachoonekana nacho ni macho kudidimia, macho yanarudi ndani ama kwa lugha ya kitaalamu tunaita sunken eyes. Macho yanakuwa yanarudi ndani, ikiwemo pia na ngozi kusinyaa ama kwa lugha ya kitaalamu tunaita kuwa dehydrated, kwa sababu unakuta umetapika sana, umeharisha sana, kwa unakuwa umeishiwa maji mwilini. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya dalili ambazo mtu ataonekana nazo kwa mtu ambaye tayari ana maambukizi ya kipindupindu.
Hizo zilikuwa ni dalili za ugonjwa wa kipindupindu. Mtazamaji wangu wa Bantu TV, kabla daktari hajaendelea, nikukumbushe unaweza ukatuma maoni kupitia nambari 0715 43 06 27. Daktari, unaweza ukaendelea.
Asante mwandishi, tuliishia kwenye dalili. Sasa tunaweza kuangazia moja kwa moja jinsi ya kujikinga au tahadhari za kuchukua endapo usipatwe na maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu. Kitu cha kwanza ni kutumia choo wakati wa haja zote. Na kama unatumia choo cha shimo basi choo chako inatakiwa kifunikwe, ila kama Basi ni vyema kikamwagiwa maji kila wakati. Kitu kingine ni kunawa baada ya kutoka chooni na kabla ya kula kitu chochote. Nayo ni njia moja wapo nzuri sana ya kujiweka mbali na maambukizi ya kipindupindu. Kitu kingine ni kuchemsha maji ya kunywa. Na tuwafundishe watoto wetu pia wao wanachemsha maji, wao wanatumia maji yaliyochemshwa, kwa sababu mara nyingi sana tunachemsha sisi maji ya kunywa, tunakunywa sisi wenyewe watu wazima, lakini tunawasahau watoto pia kuwasisitiza kutumia hayo maji yaliyochemshwa kwa ajili ya kujitahadhari na haya magonjwa ya kipindupindu. Kitu kingine mitaro, mifereji na mabomba ya maji taka, kwa hiyo ni vyema pia na yenyewe yakafunikwa yasikae wazi. Kwa sababu unapokaa wazi na kwa rahisi sana kueneza ugonjwa wa kipindupindu. Kama tunavyojua ugonjwa wa kipindupindu ni magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo mitaro ya maji taka ikiwa wazi, kwa hiyo pia inachangia kwa kiasi kikubwa sana kupelekea magonjwa ya kipindupindu. Lakini pia mabomba, mifereji ya maji safi ya kunywa, kwa hiyo ni vyema na yenyewe pia yafunikwe kusudi yasije kaingia na maji taka, mwisho wa siku tukapata magonjwa kama haya. Kitu kingine ni kuosha vyombo na maji, kuosha vyombo na kuvikausha. Tunaosha vyombo na kuvikausha. Mara nyingi sana tunaosha vyombo tunaweka kwenye kabati vikiwa bado vina maji maji. Kwa hiyo pia sio nzuri. Kwa hiyo tunatakiwa tunapoosha vyombo tunavikausha vizuri, au tunachukua kitambaa au taulo tunavifuta fresh vinakauka, na yenyewe pia inasaidia kujiweka mbali na maambukizi ya kipindupindu. Lakini kitu kingine ni kuosha matunda na maji safi na salama, au kutumia maji yaliyochemshwa. Mara nyingi sana tunajisahau, mtu anakuta anachukua tunda anakula tu bila kuliosha au kutokutumia maji safi na salama. Kwa hiyo pia inaweza ikachangia kwa asilimia kubwa yeye kupata maambukizi ya kipindupindu. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya njia ambazo tutazitumia kwa wewe ndugu mtazamaji unatusikiliza hivi sasa kupitia kipindi chetu cha Bantu TV cha afya yako, ni jinsi gani unaweza kujihadhari, kuchukua tahadhari kuepukana na ugonjwa wa kipindupindu.
Labda daktari, kabla hujafika mbali, ningependa labda nikuulize swali ni kwa faida yangu mimi pia na hata mtazamaji wa Bantu TV. Je, kama hujachemsha maji yako unaweza ukatia WaterGuard na usiweze kupata kipindupindu?
Ya, ni kweli WaterGuard pia inasaidia, lakini kuna namna ya kutumia WaterGuard. Tunaposema mtu anapotaka kutumia WaterGuard, kwa hiyo ni bora utumie ndoo tatu. Sawa? Ndoo ya kwanza ndio utaiweka maji yako, utaweka na ile WaterGuard. Sawa? Alafu utayaacha pale masaa 24 atajichuja, alafu baada ya hapo utahamishia kwenye ndoo ya pili. Ukihamisha kwenye ndoo ya pili pia utaiacha masaa 24, alafu uje kuhamishia kwenye ndoo ya tatu. Sasa ndoo ya tatu ndio kwa ajili ya kutumia, aidha kunywa au kufanyia mambo mengine.
Okay, mtazamaji wa Bantu TV umeweza kusikia kwamba WaterGuard jinsi inavyotumika kwa wale, hasa kwa wale watu ambao wasiopenda kuchemsha maji kama mimi. WaterGuard inatufaa na daktari ameeleza kwamba inavyotumika. Okay, daktari, naomba nikukatishe kabla hujaendelea. Naona na muda unatutupa mkono, nisome message za watazamaji wa Bantu TV. Huyu anajiita Pizo Mwanamasenga kutoka Mwananyamala, anasema achukue angalizo lipi endapo atajihisi ana maambukizo ya kipindupindu. Na hili swali ndio ulikuwa unaenda kulijibu, lakini yeye kakutaimu, anauliza hilo swali. Je, daktari angependa kusikia majibu yako?
Asante. Ni swali zuri sana na ndio kitu ambacho nataka nimpe angalizo kwa mtu anayetazama hivi sasa. Huyu anaitwa Pizo Mwanamasenga. Sawa.
Anaitwa Pizo Mwanamasenga kutoka Mwananyamala.
Sawa. Pizo Mwanamasenga kutoka Mwananyamala, ningependa nikupe angalizo moja. Kwa mgonjwa yoyote sawa, anayeharisha mfululizo, choo kisicho na harufu, chenye maji maji kama maji yaliyooshwa mchele, anatapika ama kutokutapika, kwa ni vyema zaidi akapelekwa zahanati au kituo cha afya chochote kilicho karibu yake na kuweza kupatiwa vipimo na kubaini endapo tayari ana maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu ama la. Kwa hiyo ningependa tu nimpe angalizo hilo kwa mtu anayetazama hivi sasa kwamba endapo na mgonjwa wako, na ndugu yako, na mwanao, na jirani yako na vitu kama basi ni bora ukachukua hiyo hatua mapema kabla mambo mengine hayajawa makubwa zaidi.
Okay, Pizo Mwanamasenga, umeweza kumsikia daktari swali lako uliouliza, na huyu anajiita Hailun Shabani kutoka Chamazi anauliza kwamba matibabu yake yakoje na yanapatikana wapi?
Kwa upande wa matibabu, kwanza kabisa matibabu ya kipindupindu yanapatikana. Yanapatikana na ningependa niwaambie kitu kimoja. Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa hatari sana na unaua watu wengi sana kwa haraka endapo usipochukua tahadhari mapema, na matibabu yake yanapatikana. Yanapatikana na Wa Dar es Salaam kuna kambi ambazo zinahusika na matibabu ya kipindupindu. Kwa wakazi wa Dar es Salaam kuna kambi ya Mwananyamala, kuna Buguruni na kuna Sinza pia. Kwa sehemu kama hizo hapo ndo jiji letu la Dar es Salaam limetenga maalum kabisa kwa ajili ya matibabu ya kipindupindu. Na endapo kuna mgonjwa atahisiwa kuwa na kipindupindu, basi ni vyema serikali ikataarifiwa mapema, bwana afya, bibi afya, ili kuweza kuweka karantini maalum kwa ajili ya kudhibiti ueneaji wa huu ugonjwa, kwa sababu kipindupindu ni ugonjwa wa mlipuko. Kwa hiyo endapo karantini hazitawekwa mapema, basi inaweza ikahatarisha hata maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ni msihi ndugu mtazamaji anatusikiliza hivi sasa kupitia hichi kipindi kwamba kipindupindu kinatibika vizuri sana na ni vyema ukawahi kwenye huduma mapema kabla mambo mengine hayajawa. Kwa hiyo itakuwa ni faida yako na itakuwa ni faida ya kwa wengine pia, kwa sababu kipindupindu ndio hivyo kinaenea kwa haraka sana. Kwa hiyo mgonjwa yote akibainika kuwa na maambukizi ya kipindupindu, kwa ni vyema akapelekwa kwenye hizi kambi ambazo nimezitaja, ambazo ni Mwananyamala, Tandale, Buguruni na Sinza.
Okay, daktari, kabla sijayasoma message yangu ya mwisho hapa, ningependa kuuliza kwamba umesema kwamba kuna makambi ambayo yanawahifadhi watu wenye ugonjwa wa kipindupindu. Je, sio peke yangu tu ambayo sifahamu, labda hata mtazamaji wa Bantu TV pia angependa kujua kwamba hayo makambi ni hospitali au ni kama kambi tu ameweka afu anawahifadhi pale.
Zile ni tuseme kwamba ni hospitali. Lakini ndani ya hiyo hospitali ndio kuna hiyo kambi ambayo imewekwa kwa ajili ya matibabu. Kwa sababu wagonjwa wa kipindupindu hawataki kuchanganywa na wagonjwa wengine. Kwa sababu kuchanganya na wagonjwa wengine na kunahatarisha pia maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ndio maana ukienda kwenye hospitali kama hizi hapa, kwa mfano ukienda Mwananyamala, basi pale pale hospitali kuna kambi yake ya matibabu ya kipindupindu ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya wagonjwa wa kipindupindu. Na ukienda kwa mfano Sinza hospital hivyo hivyo pia, ukienda Tandale, Buguruni pia sehemu kama hizo zipo. Ni sehemu ya hospitali lakini kuna kambi maalum ambayo imetengwa kwa ajili ya matibabu ya kipindupindu. Lakini hata mikoani pia zipo kambi, mikoa husika kambi zipo zimetengwa kwa ajili ya watu. Ya, kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, na kuna message yangu hapa nataka nisome. Anajiita Lilian Magoli kutoka Chato, anauliza kipindupindu kinaambukiza?
Ndio, kipindupindu kinaambukiza, lakini maambukizi yake sio kama magonjwa mengine kama HIV au magonjwa mengine ya zinaa. Kipindupindu kuambukiza kwake ni ukitumia kwa mfano vyakula au maji ya kunywa yaliyochafuliwa na wadudu wa kipindupindu. Saa ndio unaweza ukapata maambukizi kwa njia hii hapo, kwamba ukitumia chakula, tunda au maji ambao limeguswa na ule mdudu moja kwa moja au limechafuliwa na hao wadudu wako wa kipindupindu, basi moja kwa moja unaweza kupata maambukizi kwa staili hii hapa.
Okay, mtazamaji wangu wa Bantu TV, naona muda si rafiki kwetu, umeweza kututupa mkono na umeweza kumsikia kwamba daktari ameelezea kwamba chanzo cha ugonjwa wa kipindupindu, dalili zake na jinsi ya kujikinga. Nadhani mmeweza kusikia mengi mengi ameelezea daktari pia, na kuna maswali ambayo ameuliza wadau wa Bantu TV, mmeweza pia kuyasikia na naamini kwamba mtakuwa mmejifunza vya kutosha. Na tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Afya Yako kinachokujia kila siku muda na wakati kama huu.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.